Mzee. E bana, Clayton Msosa huyo hapa atakwenda kutuambia kuhusu The Arusha Comedy Show inavyoenda na mbanga zake zote tutakwenda kuzijua hapa. Hii ikoje brother?
So Arusha Comedy Show sasa hivi tumeestablish show ambayo tunafanya kila Jumatatu inaitwa Blue Monday. Blue Monday ni show ambayo tunafanya every Monday ambapo audience wanakuja, ananunua kinywaji, ananunua chakula, anakaa, ana enjoy comedy. Alafu tunataka kufuse Golden Monday, ndio hiyo ambayo nimesema anakuja msanii kutoka sehemu. So this time round Golden Monday atakuja Leonardo tarehe 16 Jumatatu hii. Tutakuwa na Leonardo Arusha. Kwa maana yake mwezi ujao tutakuwa na another golden man au golden woman. Yeah, so hiyo ndo namna Blue Monday inaenda. Maseke tulionao Blue Monday ni nini? Na tulionao Arusha Comedy ni nini? Tuna performers wachache kinyama. Au sio? Watu bado hawajajua kama kuna sehemu wanaweza kushowcase material yao. Kwa hiyo mimi naamini kwa interview hii ya VOT kuna machalio wa Arusha huko watasikia kwamba kuna sehemu tunahitaji watu waje wa showcase material. Watu waje waonyeshe material yao man. Yeah man.
Pamoja sana. Na hiyo kitu special ulizungumza kuhusu The Arusha Comedy kwa kukazia.
Okay, so mara ya kwanza mwaka 2021 ilikuwa ni tarehe 4 June nilifanya show yangu ya lisali moja na dakika 37 Mwanza. Ilikuwa inaitwa The Story of Edward. Kwa hiyo sasa hivi naenda kufanya comedy special yangu ya pili inaitwa Tumefikaje Hapa. Yeah, so kama leo nimefurahi Osman Soka amenipa nafasi ya kuja Rock City, nimejaribu special yangu. Kwa hiyo maana yake na imani tarehe 9 mwezi wa 12 ndo nafanya hiyo comedy special yangu ya pili Tumefikaje Hapa. So na imani nitafika siku ya special nikiwa ni OG, yani na lisaa langu limoja likali sana.
Tayari umeiva.
E, nimeshaiva man.
Ile pale uliperform kama lisali moja na dakika 30 hivi. Kwa hiyo hii ya sasa hivi itakuwaje?
E, professionally tu lisali moja dakika 60 au 50, yani kuanzia 55 hadi 60 hapo, very professional. Sasa hivi sitaenda mbali sana, sina story nyingi sana za tumefikaje hapa, sababu nitawakera watu wengi sana kwenye special yangu, ila mashabiki watacheka sana.
Hiyo inafanyikia wapi? Pale pale.
E, inafanyika Arusha pale pale.
Hiyo kiingilio kinakuwaje?
Kiingilio ni 20,000 tu mamen, sio hela mingi.
Yaani hiyo haina regular, haina VIP.
E, haina, kwa sababu mimi mashabiki zangu wote ni VIP. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa ni VIP performance kwa 20,000 tu, sio hela mingi sana. Mimi aje watu wa Arusha, yani haiwashindi hiyo ni gani?
Yaani hela fulani hivi kizazi.
E, uhakika tatukose. Afu venye yetu sinajua ni kama hii ya huku tu kwenu ina stress, unahitaji watu wako wachache na content yako kubwa.
Au sio?
Yeah, man.
Bwana, sasa wakupataje sasa watu wanataka kupata sasa Clayton huyu hapa na The Arusha Comedy?
Wewe ukitaka kunipata mimi ukicheki tu The Arusha Comedy Show umenipata mimi.
Au sio?
Yeah. Na kama alivyosema Soka, hata na mimi ni CEO. Sema mimi CEO yangu ni moja tu, yeye kwake imezidi mbili ni nyingi, ana hela.
Kuna uhusiano gani kati ya siku hizi maalum tunasema public holiday?
Yeah.
Leo ni Nyerere Day imefanyika comedy tarehe 9 mwezi wa 12, kuna special event yako utaifanya. Kuna uhusiano gani wa comedy na hizi siku ambazo ni public holiday?
Okay, so mimi nimechagua public holiday ya tarehe 9 mwezi wa 12 kwa sababu ni siku ya uhuru. Na ndo siku rais wa kwanza alipewa kijiti. Sitaki kusema kwamba mimi nitakuwa ndo rais wa kwanza wa comedy kwa sababu tayari yupo. Ila nachotaka kusema tu hiyo siku nitakuwa na uhuru kwa sababu it's an Independence Day. Kwa hiyo nitakuwa na uhuru wa kuwasema watu wengi sana walionisababisha nimefika hapa. Yeah man.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo link up ya hivyo.
Yeah. Yeah.
Au kingine unaweza ukasema kwamba kuichagua siku special ni rahisi kwa mtu kuizingatia na inakuwa holiday, na sisi tunategemea mtu akiwa hana pa kwenda maybe, so sio kwamba huna kwa kwenda, ila ni sehemu ambayo inakuwa ni holiday, unakuja kwa ajili ya kuenjoy, kufurahi, kwa sababu hapa hatuji kupigana, unaelewa? Unakuja unafurahi, unacheka, unaenjoy au
Sema mimi binafsi nimeichukulia kiutofauti, hii kitu ni personal man.
Achana na hiyo special yako.
Yeah.
Yaani mimi nazungumza kwa nini tunapenda kuzidedicate hizi siku kwa ajili ya kufanya event zetu.
Ya, unakuta pia sometime ni siku imeangukia kwenye siku tu ya event yako. Hata upange.
Lakini pia inaweza ikawa siku bubu pia.
Eh, inaweza kaa siku bubu tu pia. Ni kama special yangu si nilifanya tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 4 kulikuwa kuna nini?
Siku ya wajinga.
Sasa tarehe 4 mwezi wa 6?
Mwezi wa 4 umesema.
Ah, nimezingua.
Ilikuwa ni Juni.
Tarehe 4 mwezi wa 6 June.
Yes.
Yeah.
Bana, big time. Huyu ni Clayton Msosa na alikuwa anazungumza kuhusu The Arusha Comedy Show. Shout out kwa wana ambao unahisi kabisa wanaipa nguvu hii The Arusha Comedy. Nao wakikutizama sasa hivi waseme yes man, jamaa ana respect kile ambacho sisi tunakifanya.
Ah, kuna machali zangu hao watatu hao mamen.
Wanne kwanza nilisahau. Kuna machali zangu wanne hao. John, Omela, Collins Kiwale, Alimafi. Ah, wanatisha sana. Alafu kuna hiyo kundi ya watu, hiyo machali zangu wa kilo la City. Au machali hawajawahi kosa show kuanzia show ya kwanza man. Wame show love kubwa sana man.
Die hard fan.
Die hard fans man. Alafu hiyo watu wa mwisho ni comedians man. Tumestiki, tumepitia misukosuko lakini tupo, respect sana kwenu wajuja.
Comedians.
Comedians man. Yo, these brothers and sisters, mi na respect sana man. Yeah man.
Big time sana Clayton.
Aye man.